Katoliki kwa jumuiya ndogondogo. Familia zikiwa nyingi, huo ni mwanzo wa jumuiya, na jumuiya zikiwa nyingi, mkusanyiko huo ndio kanda. Katika jumuiya na kanda, mafundisho ya kanisa hutolewa. Katika kanisa Katoliki kuna jumuiya ndogondogo.
Katika jumuiya ndogondogo kama na viongozi, mtajua kuwa elimu bora kwa watoto na ndugu wote,
ili wafanikishe kazi zao. Maadili mema ya imani katika kanisa Katoliki
Ili ubatize mtoto wako, lazima jumuiya akutambue. Katika sakramenti huo ni msaada na jumuiya. Katika ufungaji wa ndoa, muhusika mkuu ni jumuiya. Huwezi fanya lolote
bila jumuiya ndogondogo.
Jumuiya zote kwa pamoja zinafanya kazi kwa usahihi. Kanisa linakuwa imara, mahudhurio yanakuwa mengi. Huwezi kufanya lolote bila jumuiya ndogondogo.
Wewe mama, wewe baba, wewe kaka nawe dada, acha kujifanya mjanja kwa kuikataa jumuiya.
Matatizo ya kiroho yakikupata, utakimbilia kwa nani? Huwezi fanya lolote
bila jumuiya ndogondogo.
Hakuna amini, kwa kweli wanashangaza. Huko majumuiani, mtawakuta watoto mara afya majumbani. Hivi hapa tunajenga nini kama sio kanisa kulifubaza? Ewe binadamu, jumuiya ndogondogo ni muhimu. Wapo wanaoacha jumuiya eti wamekimbia michango. Katika sherehe za mitaani wanachanga mamilioni, wanapenda sifa duniani ambapo mwishowe ni motoni. Ewe binadamu wewe, kaimarishe jumuiya yako. Kuna huyu muhuni kwa kweli anachekesha sana. Jumuiya haonekani, kanisani anaonekana.
Ameleta ujanja wa zamani, eti anajifanya jua. Ewe binadamu wewe,
hata ukiingia jumuiya. Jumuiya kama kanisa dogo ni msingi mkubwa sana. Tumeimarisha imani Katoliki na waumini wake wote.
Kuwatafuta waliopotea, kuwarudisha vikundini. Jumuiya ndogondogo
ni chanzo makini cha imani. Viongozi bora wa jumuiya kutoka katika parokia. Huwezi kuwa kiongozi bora kama jumuiya haikutambui. Jumuiya ndogondogo ni mchekeche ya viongozi bora.
Kazi kubwa ya jumuiya ni kuimarisha ushirikiano. Kidole kimoja kivunji chawa ni msali muhimu sana. Wanajumuiya wakiwa pamoja watashirikiana kwa mengi. Jumuiya ndogondogo ni chanzo makini cha imani. Watoto ni taifa la kesho, jumuiya itambue hilo. Jukumu la jumuiya kwa wale watoto kiimani.
Elimu ya dini kwa watoto wakiwa wadogo. Jumuiya ndogondogo
ni chanzo bora cha imani.
Katika vikao vya jumuiya au kanda, watoto watengewe sehemu yao, wafundishwe sala pamoja na mambo msingi ya kanisa. Jumuiya ndogondogo ni chanzo makini cha imani.
Tumemaliza.